GCHQ pamoja na M16 ni mashirika makubwa ya kijasusi nchini Uingereza na yamekuwa yakifanya kazi kwa pamoja na kuajiri majasusi ambao huwatumia kwenye kufanya kazi na shughuli zao za kipelelezi. Lakini swali la kujiuliza ni kwa nini majasusi wa Uingereza wamekuwa wakipotea kwenye mazingira ya kutatanisha na kufa vifo vyenye utata mwingi na vyenye matukio mengi ya kufanana? GCHQ, yani Government Communication Headquarters, ni shirika la ujasusi la Uingereza linalohusika na usalama wa mawasiliano, ulinzi wa mitandao na uchambuzi wa habari za kipelelezi. GCHQ ni sehemu muhimu ya mifumo ya ujasusi ya Uingereza na hufanya kazi kwa ukaribu mkubwa na mashirika mengine kama M15 na M16. M15 linajulikana kama Security Service, ambalo ni shirika linalohusika na ulinzi wa usalama wa ndani ya Uingereza. Lakini M16 linajulikana kama Secret Intelligence Service, ambalo ni shirika la ujasusi la Uingereza ambalo linahusika na ukusanyaji wa taarifa za kipelelezi kutoka nje ya nchi pamoja na mashirika ya ujasusi wa kimataifa. Kwa hivyo GCHQ pamoja na M16 wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na kuwaajiri majasusi wengi ambao huwatumia kwenye kufanya shughuli zao za kipelelezi na za kijasusi. Lakini majasusi hawa wa Uingereza wamekuwa wakipotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana na kufa vifo vyenye utata vyenye matukio ya kufanana kiasi cha kuwanyima ushahidi wa kutosha wapelelezi ili kubaini vyanzo vya vifo vyao. Mfano ni kifo cha jasusi Gareth William. Gareth William alikuwa mtaalamu wa usalama wa mtandaoni aliyefanya kazi kwa Government Communication Headquarters GCHQ na mara nyingine kwa shirika la ujasusi la Uingereza M16. Mnamo Agasti 2010, mwili wake ulipatikana ndani ya begi lililofungwa kwa kufuli katika nyumba aliyokuwa akiishi jijini London. Kifo chake kilizua maswali mengi kwa sababu ya mazingira ya ajabu yaliyozunguka tukio hilo. Gareth William alizaliwa mnamo mwaka 1978 huko Holyhead nchini Wales. Alikuwa na elimu ya juu katika chuo kikuu cha Aberystwyth ambapo alihitimu katika masomo ya hisabati. Gareth alijulikana kwa uwezo wake mkubwa katika masuala ya sayansi ya kompyuta na usalama wa mtandao. Williams alijiunga na Government Communication Headquarters GCHQ mwaka wa 2001 ambapo alikuwa na umri wa miaka 23. GCHQ ilikuwa ni shirika la ujasusi la Uingereza linalojihusisha na uchambuzi wa mawasiliano ya kimataifa na alichaguliwa kwa sababu ya ujuzi wake wa kipekee katika usalama wa mtandao na uchambuzi wa data. Gareth alifanya kazi kwenye miradi nyeti akitengeneza mifumo ya uchambuzi wa mawasiliano ya kimataifa na kusaidia katika kubaini vitisho vya usalama kutoka kwa magaidi na wanajihadi. Gareth William alifanya kazi na M16, yani shirika la ujasusi la kimataifa la Uingereza, ambapo alishirikiana na wanachama wengine wa huduma za ujasusi za Uingereza. Alikuwa na uhusiano wa karibu na miundombinu ya kiufundi ya GCHQ, huku akichangia katika kuboresha usalama wa mawasiliano. Gareth alikuwa mtaalam wa masuala ya cryptography, ambayo ni sanaa ya kutunga na kuvunja mifumo kwa maana ya code breaker. Ujuzi huu ambao aliutumia katika kuhamasisha kazi ya ujasusi. Mazingira ya kifo chake ndiyo yaliyowanyima ushahidi wapelelezi na kuwachanganya sana, hasa mazingira ya mwili wake kukutwa katika begi. Gareth William alikutwa akiwa uchi ndani ya begi kubwa la kupakia ambalo lilifungwa kwa kufuli kutokea nje. Begi hilo lilikuwa ndani ya bafu ya nyumba yake na hapakuwa na dalili za wizi au uvunjwaji wa nyumba. Uchunguzi ulionyesha kuwa mwili wa Williams haukuonyesha dalili za vurugu au mapambano, hakukuwa na alama za jeraha au hali ya maumivu. Hali hii iliongeza utata kuhusu jinsi alivyoweza kuwa katika begi lililofungwa. Polisi walikosa ushahidi wa moja kwa moja kuhusu ni nani aliyehusika na jinsi kifo kilivyotokea.
Uchunguzi wa awali ulidai kuwa kifo cha Garrett William kilikuwa ni cha kujiua, lakini familia yake na wachambuzi walikataa hitimisho hilo, wakisema kuwa ilikuwa haiwezekani kwa mtu mwenye akili nzuri na afya nzuri kujiua katika mazingira hayo ya kushangaza. Hata hivyo, kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi thabiti, polisi walikosa kufikia hitimisho kamili. Uchunguzi wa awali haukuonyesha dalili za vurugu au mapambano. Pia hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja wa sumu au dawa za kulevya au jeraha lolote lile lililosababisha kifo chake. Hapo sasa ndio polisi wanazidi kuchanganyikiwa. Hawakuweza kupata ushahidi wa kutosha wa kuonyesha jinsi alivyokufa, ni nani aliyefunga begi, au hata ikiwa alijiweka mwenyewe kwenye begi hilo, kitu ambacho wataalamu wengi walisema haiwezekani kimwili, kwamba mtu aingie ndani ya begi mwenyewe na kisha ajifungie kwa nje na kufuli, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa, baada ya kukosekana kwa shahidi za moja kwa moja za tukio hilo, zikaibuka nadharia kadhaa kuhusu kifo cha Garrett William. Nadharia ya kwanza inasema kuwa Garrett William alifariki kwa bahati mbaya akiwa anajaribu mchezo wa hatari au alijifungia ndani ya mfuko kwa hiari. Lakini udhaifu wa hoja hii ni kwamba haiwezekani kihisia wala kimwili mtu kujifungia ndani ya mfuko wa kufungia uliokuwa na zipu na kufungwa nje bila msaada wa mtu mwingine. Lakini pia hakuna ushahidi wa awali unaoonyesha kwamba Williams alikuwa na tabia za kujihusisha na michezo hatarishi. Lakini pia hakuna vidole vya Williams vilivyopatikana kwenye zipu ya mfuko, jambo linaloonyesha huenda hakujifungia mwenyewe. Nadharia ya pili inadai kuwa kifo chake kilihusiana na kazi yake ya kijasusi, ama kwa kuwa alihujumiwa na maadui wa kijasusi au aliwahi kupata taarifa nyeti. Lakini pia kwenye nadharia hii kuna madhaifu. Dhaifu la kwanza ni kwamba hakuna ushahidi thabiti uliotolewa hadharani unaonyesha moja kwa moja kwamba kifo chake kilikuwa na uhusiano na kazi za kijasusi. Serikali ya Uingereza pia ilikanusha ya kwamba Garrett William hakuwa kwenye operesheni yoyote ya hatari. Lakini pia hakuna taarifa za wizi wa nyaraka au data nyeti nyumbani kwake ambazo zingehusisha kifo chake moja kwa moja na kazi za kijasusi. Nadharia ya tatu inasema Garrett William aliuawa na mtu ambaye alikuwa na nia ya kumdhuru kwa sababu binafsi au za kitaalamu. Lakini pia hoja hii ina madhaifu, kwani hakuna ushahidi wa mapambano au alama za kuingilia kwa nguvu nyumbani kwake. Pia hakukuwa na alama za sumu, jeraha au aina yoyote ya mashambulio mwilini mwake ambayo yangethibitisha mauaji yake. Lakini pia hakuna mtu aliyehusishwa na kifo chake licha ya uchunguzi wa polisi uliochukua maelfu ya miaka. Lakini nadharia ya nne inasema Williams alihusiana na maisha ya siri, ikiwa ni pamoja na tabia au mahusiano yaliyokuwa hatarishi ambayo huenda yalichangia kifo chake. Lakini pia hoja hii ina madhaifu, kwani hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja wa tabia au maisha hatarishi kama ilivyodaiwa hapo awali. Lakini pia marafiki na familia yake walikataa madai hayo, wakisema alikuwa ni mtu mnyofu na mwelekevu na hakuhusiana na hali zisizo za kawaida. Lakini taarifa za maisha ya siri hazikupatikana kupitia simu yake wala barua pepe au ushahidi wa nyumbani kwake. Nadharia ya tano inatuambia serikali ya Uingereza au shirika fulani la kijasusi lilihusika na kifo chake, labda ili kuficha taarifa fulani au kuepuka aibu. Lakini pia nadharia hii ina madhaifu, kwani hakuna ushahidi wowote wa moja kwa moja unaounganisha serikali na kifo chake. Lakini uchunguzi rasmi uliofanywa na licha ya dosari haukupata chochote kinachoonyesha kuhusika kwa serikali. Lakini serikali ya Uingereza ingekuwa na njia rahisi zaidi ya kushughulikia hali kama hiyo bila kusababisha kashfa kubwa. Mnamo mwaka wa 2012, uchunguzi wa maiti ulihitimishwa kwamba kifo cha Garrett William kilikuwa ni cha njama ya watu wengine na kwamba haiwezekani alijiweka mwenyewe kwenye begi na kulifunga kutoka nje.
Hata hivyo, polisi walikosa ushahidi wa kutosha kumtia mtu yeyote hatiani. Sasa polisi na wapelelezi wamebaki na maswali yasiyojibika kwamba nani alimweka Gareth Williams ndani ya begi? Je, kifo chake kilihusisha na kazi yake katika GCHQ au M16? Kwa nini polisi walishindwa kupata ushahidi wa moja kwa moja? Gareth Williams alikufa katika mazingira ya kushangaza na utata, na hadi leo kifo chake kinasalia kuwa kitendawili cha kijasusi. Kifo chake kimevutia umakini wa wataalamu wa ujasusi na waandishi wa vitabu ambao wameandika kuhusu kazi yake ya kijasusi na mazingira ya kifo chake. Hadithi yake imekuwa somo kwa wataalamu wa usalama wa kitaifa na kimataifa. Kazi yake ya kipekee ndani ya GCHQ na M16 ilimweka katika hatari na hatimaye kuwa sehemu ya mipango ya kisiasa au kijasusi. Na kifo chake kinachangia mjadala mkubwa sana kuhusu usalama, usiri na hatari zinazoweza kujitokeza katika kazi za ujasusi. Ukiachana na Gareth Williams, jasusi mwingine wa Uingereza aliyekufa kifo cha utata ni jasusi James Rusbridger. James Rusbridger ambaye alikufa mnamo mwaka 1994 na alikuwa mwandishi na mtafiti wa masuala ya kijasusi. Alipatikana amefariki katika hali ya kutatanisha nyumbani kwake huko Cornwall. Mwili wake ulikutwa umevalia mavazi ya kushangaza na kwa mazingira yaliyoashiria kuwa kifo chake kilihusisha na majaribio ya ajali au kitu kingine. Uvumi ulienea kuwa aliuawa kutokana na uhusiano wake wa majeshi ya kijasusi au kazi zake za uchunguzi. Mwingine ni David Kelly aliyekufa mwaka 2003. Alikuwa mtaalamu wa silaha za maangamizi makubwa na mshauri wa serikali. Alifariki katika kile kilichoelezwa kama kujitoa uhai baada ya kuvuja kwa taarifa kuhusu vita ya Iraq. Mazingira ya kifo chake yalisababisha hisia za kuuawa, hasa kutokana na hali ya kisiasa iliyozunguka uamuzi wa Uingereza kuingia vita. Watu wengi wamesema mazingira ya kifo chake yalisababisha hisia kuwa aliuawa, hasa kutokana na hali ya kisiasa iliyozunguka uamuzi wa Uingereza kuingia vita. Watu wengi wamesema uchunguzi wa kifo chake haukuwa wa kina. Jasusi mwingine ni Richard Tomlinson, ingawa hajafariki. Richard Tomlinson ambaye alikuwa ni afisa wa M16 ameibua maswali mengi kuhusu kazi za M16 baada ya kutoa kitabu na kufichua shughuli za shirika hilo. Yeye mwenyewe amekuwa akidai mara kwa mara kwamba maisha yake yapo hatarini. Vifo vya majasusi wa Uingereza vinaonyesha hali ya kutatanisha inayotokana na maisha yao yenye usiri na uhatari mkubwa sana. Siasa za kimataifa na tabia za kibinadamu. Wakati mwingine ukweli wa vifo hivi unafichwa na ukosefu wa ushahidi wa wazi au usiri wa serikali, na hivyo kubaki kuwa fumbo lisiloweza kutatuliwa kwa urahisi. Hali hii inaonyesha changamoto ya kipekee inayowakumba majasusi katika dunia ya ujasusi wa kisasa. Jina langu naitwa Abdul Adam. Asante kwa kunisikiliza.